Karibu FikraChanya. Leo nakuletea mambo sita makubwa ambayo ukiendelea nayo yataua ndoto zako taratibu bila hata wewe kujua. Na ya nne ndiyo sumu kubwa ambayo imeharibu ndoto za watu wengi. Nitaiweka katikati ya video hii ili usiikose. Sasa, fikiria hili. Kila mtu anataka kufanikiwa mwaka huu 2025, lakini kwa nini wengi wanashindwa? Sababu kubwa sio mambo wanayoyafanya, bali mambo wanayoshindwa kuyaacha. Kabla hatujaanza safari hii ya kutafakari, bonyeza subscribe FikraChanya, kengele na like video hii, kwa sababu kila wiki tunakuletea elimu ya kimaisha ambayo haifundishwi darasani, lakini ndiyo inayoamua mafanikio yako. Moja, kuahirisha kila kitu, procrastination. Moja ya adui wakubwa wa mafanikio ni kusubiri wakati mzuri kuanza. Wengi wanasema nitafanya kesho, wiki ijayo au nikishapata mtaji mkubwa. Ukweli ni huu, hakuna wakati kamili. Mwaka 2025, kila sekunde unayoahirisha ndoto zako, kuna mtu mwingine anaanza, anakosea, anajifunza na anakuzidi hatua 10. Mfano, unataka kuanzisha biashara ndogo ya mtandaoni. Ukiendelea kusema kesho, utakuta wengine tayari wamechukua wateja wako. Siri ni hii: anza na kile ulichonacho, mdogo mdogo, lakini anza. Safari ya kilomita 1000 huanza na hatua moja. Psychology Insight. Procrastination mara nyingi ni dalili ya hofu ya kushindwa, si uvivu. Ukiivunja, unakuwa huru. Mbili, kujilinganisha na wengine, comparison. Tunaishi kwenye zama za mitandao ya kijamii. Kila mtu anaonyesha maisha mazuri, magari mapya, likizo za kifahari na furaha zisizoisha. Lakini kumbuka, unajilinganisha na picha ya sekunde moja, sio maisha halisi. Kisaikolojia, kujilinganisha hupunguza furaha yako na kuua motisha. Badala ya kusema kwa nini sijafika pale, sema leo nimepiga hatua gani kuliko jana. Mfano mdogo, kama leo umeokoa shilingi 5,000 na jana hukuweka chochote, huo ni ushindi. Siri ni kujilinganisha na wewe wa jana, sio mtu mwingine. Ndiyo njia pekee ya ukuaji wa kweli. Tatu, hofu ya kukosea, fear of failure. Watu wengi hawaanzi mipango yao kwa sababu wanaogopa kushindwa, lakini ukweli ni huu: makosa ndiyo mwalimu bora zaidi uliyepewa na maisha. Hakuna mtu aliyejifunza kutembea bila kuanguka. Vivyo hivyo, hakuna aliyefanikiwa bila makosa. Mfano, kampuni kubwa duniani kama Apple, Amazon na hata watu kama Elon Musk au Aliko Dangote, wote wamekosea mara nyingi kuliko unavyofikiria. Kisaikolojia, hofu ya kushindwa mara nyingi ni hofu ya kuonekana vibaya mbele ya wengine. Lakini kumbuka, hakuna mtu anayekufikiria sana kama unavyodhani. Watu wako busy na maisha yao. Nne, watu wanaokuvuta chini, toxic relationships. Hii ndio siri kubwa ambayo wengi hawataki kuisikia. Watu unaozunguka nao wanaamua kasi ya safari yako. Kuna marafiki ambao wanakudhalilisha ndoto zako kila mara, familia inayokuambia huwezi, au washikaji wanaokushawishi tumia pesa hovyo hovyo badala ya kuwekeza. Ukweli ni huu, wewe ni wastani wa watu watano unaotumia muda zaidi nao. Ikiwa hao watano hawana malengo, hawana maono na wanaishia kulalamika, guess what? Ndio utakuwa kama wao. 2025 lazima ujifunze kuweka mipaka. Hata kama inauma, kata sumu kabla haijakumaliza. Tano, kutafuta kukubalika kila mara, seeking validation. Kila mtu hatakuelewa. Hata watu wa karibu wanaweza kushindwa kukuunga mkono kwa sababu hawajui unachokiona wewe. Ukiendelea kusubiri ndio ya kila mtu, utapoteza muda wako wote. Mfano, mtu ana ndoto ya kuanzisha channel ya YouTube, lakini anangoja marafiki wampigie makofi. Hakuna, wataona baadaye baada ya matokeo. Psychology Insight. Watafiti wanasema binadamu hutumia sehemu kubwa ya maisha Wakijali maoni ya wengine. Kumbe mwisho wa siku, kila mtu anashughulika na changamoto zake mwenyewe. Acha kuishi ili uonekane, anza kuishi ili ufanikiwe. Sita, kutokuwa na nidhamu ya fedha, financial irresponsibility. Hii ndio sababu kubwa kwa nini watu wengi wanabaki pale pale mwaka hadi mwaka. Wanapata pesa, wanatumia haraka kuliko inavyokuja. Nidhamu ya fedha ni nguzo ya uhuru. Kuwa na budget, acha matumizi yasiyo na maana na jifunze kuwekeza. Mfano, badala ya kila wiki kutumia shilingi 30,000 kwa starehe, weka angalau 10,000 katika akiba au uwekezaji mdogo. Hayo ndiyo hatua zinazojenga msingi wa uhuru wa fedha. Mwaka huu 2025, usipuuze pesa, kwa sababu paswa kuyaacha mwaka huu wa 2025 kama kweli unataka kufanikiwa. Sasa, swali kwako. Kati ya haya sita, lipi limekuwa likikuzuia zaidi? Andika jibu lako kwenye comment hapo chini, nataka kusoma majibu yako. Kumbuka, mafanikio sio tu kuongeza mambo mapya kwenye maisha yako. Mara nyingi ni kuondoa yale yanayokuvuta chini. Ikiwa video hii imekusaidia, hakikisha umelike, share kwa rafiki zako na subscribe kwa sababu kila wiki kwenye channel hii ya FikraChanya tunakuletea mbinu mpya za mindset, motivation na self-improvement kwa Kiswahili. Asante kwa kutazama na kumbuka, mwaka huu unaweza kuwa mwanzo wa hadithi yako mpya ya mafanikio.